Sasa katika sakata ambalo kila mmoja ni kama anazidi kulifananisha na sakata la bifu kati ya Nicki Minaj pamoja na Cardi B, basi kwa sasa hivi tuko na Fahyma pamoja pia na dada yetu Paula. Basi iweze kufahamika bwana, chanzo cha ugomvi huu bwana ulitokea kipindi kile cha Rayvanny Vanny Boy akiwa na date na dada yetu Paula, lakini baada ya hapo basi unaambiwa ugomvi ndo ukaanzia hapo, na mpaka unavyozidi kuona siku ya leo basi ugomvi unazidi kuendelea, lakini watu hawa hawaongeleshani, na pia hata kiuhalisia mawasiliano pia hakuna ambaye anawasiliana na hata mwenzie, na hakuna ambaye alisha kumkomentia hata katika mtandao wa Instagram au Facebook pamoja na hata mitandao mingine. Kwa hiyo kiuhalisia ushikaji au urafiki hawana, lakini kiuhalisia ndio kufahamisha kwamba unaambiwa bwana za chini ya kapeti kwamba kwa muda huu ni kwamba wameingia katika moja ya sakata la bifu la kibiashara katika upande wa mavazi. Kwa hiyo kwa upande fulani kila mmoja anazidi kuonyesha ule uwezo na ubora aliokuwa nao katika swala zima la kuweza kuvaa nguo kali, lakini pia na kuzidi kuleta ubunifu katika upande wa zile kodi za fulani za kidada. Na kama unazidi kuona kabisa kwamba Detu Fahyma pia hajapoa katika upande wa miondoko ya nguo, kila mmoja anazidi kufahamu lile balaa la kuwa kama ni mmoja mwanamitindo bora sana, lakini pia hata katika ubunifu mavazi katika upande wa zile nguo zao akiwa anazidi kupiga picha za photo shooting, basi kwa upande fulani pia naye Paula hajapoa, na akiuhalisia kabisa kwamba kila mmoja anazidi kufahamu kwamba hayuko kinyonge sana kama vile ambavyo watu wanazidi kumchukulia. Kwa hiyo kwa sasa hivi sakata kubwa sana la bifu kati ya mwanadada Fahyma pamoja na Paula basi imezidi kuingia kibiashara zaidi katika upande wa mitindo ya mavazi yao. Bwana, kwa upande fulani kila mmoja azidi kuona kwamba haya ndio mabifu ambayo inabidi yaweze kuwemo, yaani mabifu ya kibiashara ya kazi na si mabifu ambayo huenda kwa upande fulani yanazidi kuleta chachu za kimitandao katika moja ya watu ambao wanazidi kuongelea sana, lakini pia kuweza kufuatilia katika mitandao ya kijamii. Bwana, noma sana. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi ni kuweza kushow love, kuweza kusubscribe, kulike na comment ya channel pendwa ya Hatuboy Media.